Maduhu, takuwa kama nitakuacha hapa sijakuuliza maswali ambayo yanahusu misingi ya haki za binadamu.
Mm. Mm.
Kumekuwa na mengi yakiendelea hapa nchini. Kama Mtanzania wa kawaida, kama mtaalamu wa sheria, unatazamaje misingi ya haki za binadamu na utawala bora hapa nchini?
Mm.
Watu wamekuwa wakinyoshea kidole sana matukio haya ya utekaji, watu wanaanza kuzungumzia hivyo kupotea kwa watu.
Mm.
Nikitamka hivyo nafikiri unanielewa.
Mm.
Chadema leo wanaenda wanamaliza nafikiri juma la pili sasa, wanachama wao mwandamizi kabisa Mdude mwanaharakati hayuko, na watu wameanza kuwa na kuingiwa na mashaka hayo.
Mm. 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 Ya, mina
Unatazamaje? Na wewe umekuwa kwenye jukwaa hili la masuala ya haki za binadamu kwa muda mrefu sana.
nafikiri kwamba kama taifa lazima tuwe kweli. Tukisema kwamba haya matukio hayapo au hayatokei, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Ukweli ni kwamba matukio ya watu kutekwa, watu kupotea, watu sometimes kupigwa na kujeruhiwa yapo, na ushahidi upo. Unaona kwa mfano wiki mbili zilizopita umeona katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Dr. Charles Kitima alishambuliwa na mamlaka za nchi zilithibitisha na zikalaani.
Kitima.
Ndio na jeshi la polisi Dar es Salaam lilaani, jeshi la polisi makao makuu lilaani, CCM kupitia katibu mkuu wa CCM na makamu mwenyekiti bara Mzee Wasira walilaani. Swala Mdude, jeshi la polisi makao makuu limesema limepeleka timu ya uchunguzi kupitia ofisi ya DCI, lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilithibitisha kwamba kweli huyu mtu ametoweka. Kwa hiyo kusema kwamba hayapo ni kujidanganya. Haya matukio yapo, na kikweli kwamba mimi kama mwananchi na Mtanzania wa kawaida tu, haya matukio yanachafua sana sura ya nchi yetu. Ni matukio ambayo yanapaswa kukemewa na kila Mtanzania mwenye nia njema. Ni matukio ambayo yanapaswa kulaaniwa, na kama kuna kikundi cha watu wanafanya hivyo, ni kikundi ambacho kinapaswa kupigwa vita na kuzomewa kila mahala. Lakini pili ni kwamba nafikiri mamlaka sasa husika na ulinzi wa wananchi na mali zao, jeshi la polisi na mamlaka zingine za nchi, ni muda umefika mwafaka wao kujitenga na haya yanayofanyika, kwa sababu kama wao hahusiki, basi waambie wananchi kwamba sisi kama vyombo hatuhusiki na mambo haya, na sisi wenyewe pia inatuuma, lakini pia sasa watuambie.
Si ndio maana wanatoa taarifa za mara kwamba wanaingia mzigoni kufuatilia
Sasa kuingia mzigoni, sasa bahati mbaya ni kwamba wakiingia mzigoni au kufuatilia, hatupati report tena, feedback. Kwa mfano kada wa sisi kule Mwanza, Chonchorio, sasa na mwezi wa sisi na mwezi hajulikani yuko wapi.
chonchorio ya mjumbe wa mkutano mkuu,
Sasa na bahati mbaya kwamba Watanzania tuna tabia moja, tunapiga sana kelele mwanzo alafu baadaye tunasahau.
tunasahau matukio.
Sasa hivi tushasahau kwamba huyu mtu kapotea. Kwa hiyo sasa ni kwamba vyombo vinavyohusika kusema kwamba tunafuatilia baadaye hatuoni tena taarifa, inakuwa ni kucheza na hisia za wananchi. Baadaye nafikiri ni muhimu sana baadaye kurudisha feedback kwa wananchi. Kwa jamani, ilitokea swala hili, of course feedback ni hizi, tunawaletea taarifa, tumefikia hatua hii. Lakini ni kwamba akishata taarifa ya awali ile ya kwamba wanachunguza, hawarejei tena kutuambia nini kinafanyika na tunafikia hatua gani. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwa kweli yanaipa doa nchi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia alianza mwanzoni vizuri sana wakati anaingia madarakani 2021, na yeye mwenyewe akatamka wazi kwamba angependa kuongoza serikali inayoheshimu misingi ya sheria, utawala bora na haki za binadamu. Na tukamwona mwenyewe akiunda mpaka tume mbalimbali ikiwemo tume ya haki jinai kwa ajili ya kuangazia hizi vyombo vyetu vya haki jinai. Lengo lilikuwa ni kulinda haki za watu. Lakini pia yeye mwenyewe ametamka mara kadhaa, akaja mpaka na falsafa ya 4R. Na kwenye falsafa kuna falsafa moja muhimu sana inaitwa wanasema reconciliation. Turidhiane. Sasa kama watu wanapotea hatujui wameenda wapi, nini kinatokea? Lakini pia kuna falsafa nyingine inaitwa resilience, kwamba uvumilivu, ustahimilivu, muda mwingine kuwa tayari kusikia hata tusiyopenda kuwasikia kwa watu tusio wataka.
Uvumilivu.
Kama ambavyo sisi tunasifiwa kufanya vizuri, serikali muda mwingine tunaisifia kufanya vizuri, Mheshimiwa Rais na timu yake tunamsifia. Na pia nafikiri pia watawala wawe tayari kukosolewa na kusikia wale wasioyapenda pale inapobidi, kwa sababu tukiwa serikali ambayo inapenda tu kusikia mazuri halafu mabaya inaona kama vile ni ukatili fulani, ni kosa uzalendo. Mimi naona kama Mtanzania, naona kama kijana wa Kitanzania haijakaa sawa. Ni kwamba tuwe pia tayari, kama tuko tayari kusifiwa na kupongezwa, pia tuwe tayari kukosolewa na kurekebishwa na kupewa maoni mbadala. Hiyo ndio principle ya democracy na utawala bora. Kwa hiyo naona mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kama kuna dalili hizo tu za watu kupotezwa na kadhalika na kutojulikana wako wapi, au muda mwingine mtu anavamiwa anapigwa na watu ambao hujui ni kina nani, sio dalili njema sana, kwa sababu uchaguzi mkuu umekaribia. Kwa hiyo ni alert.
Kwamba wananchi wanapaswa kuwa tulivu, lakini pia vyombo vyenye usalama wa wananchi na mali zao vinapaswa kuwa chonjo kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaishi salama, anaishi kwa amani katika nchi hii.
Umetaja hapo, tunaenda ukingoni. Umetaja kuhusu Rais Samia, umenikumbusha kuhusu hizo R4.
4R.
Kuna hoja ya reforms kwa dakika chache tu.
Reforms. Yeah.
Tunaenda kwenye uchaguzi miezi michache ijayo. Iko hatihati ama naweza nikasema kwa taarifa rasmi labda ibadilike huko. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi ya ufalme wa Chadema, huenda wasiwe participant wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya kuonekana wamekosa sifa ya kusaini ile fomu maalum ya maadili ya vyama vya siasa, kanuni za maadili za vyama vya siasa.
Ya maadili. Kanuni za maadili.
Na tayari Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi
Cha gazeti.
imeshagazeti taarifa hiyo na imetaja vyama 18 na chama kimoja ikiwa kimegomea, na wanaendelea na utaratibu uliopo. Swali langu ni dogo tu. Kumekuwa na nyinyi tu wanasheria na wana mawakili mmekuwa tukiwasikia mitandaoni mkiwa na hoja. Wewe mtazamo wako ukoje? Unadhani ni swala la kisheria rasmi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ama sio matakwa yake kama yalivyo kwamba wamekanyaga sheria na katiba kuiondoa Chadema katika kinyang'anyiro hicho?
Mimi nafikiri kwamba kuna mambo mawili ya kujadili. Jambo la kwanza ni kwamba Chadema kama chama yenyewe ilishasema muda mrefu kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, na akadeclare kwamba hata zoezi la kwenda kusaini zile fomu za maadili tarehe 12 mwezi April pale Dodoma walisema hawaendi, na katibu mkuu wa chama Mnyika akatweet kwamba mimi sipo huko Dodoma na sijaagiza mtu yoyote kuja huko, kwa akitokea mtu huko chama hakijatuma mwakilishi yeyote. Kwa hoja kama ni kwamba tayari Chadema yenyewe imeshasema kwamba kwa masuala ambayo yenyewe nayaona yana mapungufu mpaka yafanywe kazi kwanza ndio itaingia kwenye ulingo wa uchaguzi, na asipofanywa kazi hawaendi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, baada ya wao kutokusaini fomu za maadili, tume kupitia mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima ikatoa msimamo kwamba wale ambao hawajaja kusaini tayari wamejiondoa kwenye zoezi la kushiriki uchaguzi huu wa mwaka huu mwezi wa 10 na uchaguzi mwingine wote mdogo utakaofanyika hapa katikati mpaka 2030.
Na 30.
Ikajua mjadala mkubwa sana whether tume na mamlaka hayo ya kumuondoa mtu kwenye uchaguzi au haina, ilikuwa ni swala pana, kwa sababu unajua ukisoma sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 162 kinasema kweli kwamba chama ambacho kitasaini kanuni za maadili kitapewa adhabu kwa mujibu wa kanuni za maadili. Sasa kwenye sheria ya adhabu haikutolewa. Sasa kwenye kanuni za maadili ndio imesema kwamba usiposaini kanuni za maadili utapewa adhabu, imefanya difference kwa mujibu wa kanuni husika.
Lakini imesema
Sasa ukisema kanuni zimesema kwamba usiposaini kanuni za maadili utazuiliwa kushiriki uchaguzi. Sasa hoja inakuja ni kwamba je, kanuni inaweza kuwa juu ya sheria au katiba? Sababu katiba yatoa haki, kwa sababu ibara ya 3 ya katiba yetu inazungumza kwamba sisi ni nchi ya vyama vingi, tutafuata mfumo wa kidemokrasia. Lakini pia kwa sababu ibara ya 5 inasema kila mtu atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini pia ukija kusoma ibara za 47 ya katiba, ibara ya 49, 39, ibara ya 67 zinazungumza juu ya haki ya wananchi kuchaguliwa, lakini kupitia vyama vya siasa. Lakini pia ukija kwenye ibara ya 74 inazungumzia majukumu kwa jumla ya tume. Huo ni mahala popote kasema moja jukumu la tume itakuwa ni kuzuia chama cha siasa kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo kwamba kuna mkanganyiko hapa wa kisheria. Wanasema interpretation conflict. Kuna mgogoro wa kitafsiri ya sheria kama kanuni zinaweza kuwa juu ya sheria na katiba.
kama katiba imesema kwamba inaweza ikatoka adhabu,
Katiba sheria.
sheria imesema kwamba inaweza haikutaja adhabu kwenye kanuni.
Lakini haikutaja.
Uone kama inawezekana Tume Huru ilikuwa iko sahihi kwa sababu ikutaja huku imekuja kutaja na ndio tumetumia hii.
Lakini bahati mbaya ni kwamba unajua ni kwamba kanuni mara nyingi huwa hazipaswi kwenda beyond ya sheria, na mara nyingi kanuni huwa zinatoaga utaratibu. Yaani ukitunga kanuni huwa hazipaswi kuja na adhabu ambayo iko kubwa zaidi kuliko sheria. Kanuni mara nyingi kuja na procedural issues, utaratibu, inatoa utaratibu kwamba kama kuna form fulani kwenye sheria haiwezi kuwepo, utakuta kwenye kanuni. Kwa kanuni kazi yake huwa ni kutoa mwongozo na utaratibu wa kumuongoza mtu nini kifanyike ambazo sheria isingeweka yote hayo. Sasa kanuni imekuja kusupersede, yani sheria, kanuni ilipotungwa imekuja kupreempt sheria na katiba. Swali linakuja ni kwamba ukisoma ripoti ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo ya mwaka 2020 iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kabla hajawa waziri, inasema moja ya mapungufu makubwa ambayo kamati ilibaini ni hizi sheria ndogo ambazo zinatungwa na halmashauri, mamlaka mbalimbali za nchi, ikiwemo hizi tume, ni kwamba kanuni hizi zinaonekana kukiuka katiba, kukiuka sheria. Huu ni ushahidi tosha. Kasome ripoti ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo ya mwaka 2020. Inasema very clear. Pamoja na changamoto ambayo kamati ilibaini wakati inafanya uchambuzi wake wa kanuni ambazo zilipelekwa mbele ya kamati mbalimbali hapa nchini, ni kanuni hizo kwenda kinyume na sheria mama pamoja na katiba. Kwenye hili naona kwamba kanuni ambazo tume ilizitunga, na of course ina mamlaka kutoa kanuni kwa mujibu wa kifungu cha 161 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ni kweli kwamba INEC ina mamlaka kutunga kanuni, lakini kanuni hazipaswi kusupersede, hazipaswi kukanyaga sheria mama na katiba. Hata hivyo, mimi kama wakili na mwanasheria sitaki kuja debate hapa kwamba INEC iko sahihi au haiko sahihi. Mtu pekee au mamlaka pekee kutuambia INEC iko sahihi au haiko sahihi ni mahakama. Kwa wadau kama wana nafasi au wana uwezo, basi nafikiri ni muda mwafaka baada ya kupiga kelele, baada ya kupiga kelele mitandaoni, twende mahakamani sasa.
Kukimbilia mahakamani
Pamoja ibara ya 107A kubwa, mahakama ituambie, itafanye tafsiri ya kisheria kwamba je, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina mamlaka ya kuzuia chama kushiriki uchaguzi? Mahakama itatuambia, tutazima hii discussion, tutazima kwa sababu na nini na tukiongea hapa kwenye media Laidhan bado tupate majibu. Hata kama nikituhumu hapa kwamba tume ilikosea sana, tume haikuwa sahihi, au Chadema ilikosea mno, bado hamna majawabu.
au Chadema iko sahihi.
Majawabu yatakuwa yapatikane mahakamani. Kwa kama wataalamu, kama professionals, twende mahakamani, mahakama ituambie nani yuko sahihi. Kwa sababu mahakama inatafsiri sheria, inafanya kitu kinaitwa critical interpretation, inatuambia kwamba jamani, kwa kweli kabisa kwenye katiba hicho kitu hatukioni, kwenye sheria hatukioni, kanuni zimesema. Nini mahakama ituambie sasa kipi ni kipi? Je, ni sahihi au sio sahihi? Kama ni sahihi sawa, kama sio sahihi itoe order, nini kifanyike juu ya hayo. Kwa sababu kwenye hili sio Chadema kushiriki uchaguzi, na watu wengi wachanganya. Yenyewe ishasema ishiriki. Hoja ni kwamba tume kutoa msimamo wa kwamba kutokusaini kanuni za maadili unajiondoa kwenye zoezi la uchaguzi. Sababu kanuni zenyewe hazisemi kwamba utasaini lini, hazisemi.
Chadema kutoshiriki kama sehemu ya kukandamizo lao la hoja yao ya kutoshiriki ya kugomea uchaguzi.
Ambapo ni hoja nyingine, hoja ya reform, hoja nyingine, sababu tume haitungi sheria. Reform ziko kwenye mamlaka nyingine. Hoja ya tume ni tume, ni serikali na bunge.
Aidha ni serikali na bunge huko.
Hoja ya tume inakuja tume kutangaza kwamba kutokusaini kanuni za kwamba kutokusaini, sababu Chadema kutokusaini haina uhusiano na kampeni ya no reform no election.
Chadema sio sehemu ya watu wahusika.
Watu wengi wachanganya. Kampeni ya no reform no election ni kampeni tofauti, haihusiani. Hoja ni kwamba tume imesema kupitia mkurugenzi wake wa uchaguzi kwamba usiposaini kanuni za maadili umejiondoa kwenye zoezi la uchaguzi. Ndio hoja inakuja kwamba tume ya uchaguzi hata kama baba ishasusia kabla ina mamlaka hayo, hata kama sio kwa Chadema, ilikuwa ni chama kingine chochote hajasaini. Je, tume ina mamlaka ya kusema hayo maneno? Ina mamlaka hayo ya kuzuia chama kutokushiriki?
Hili ndio jambo ambalo linapaswa kuwa mjadala.
Ndio swala msingi. So hoja ya no reform no election ni hoja nyingine, sababu tume haitungi sheria.
Lakini ingawa hiyo ndio iliyozaa hili.
Tume haiandiki katiba. Ni kweli, lakini hata kama ilivyozaa, hoja inakuja tume ilipata, yani tume ilipata tu kunyamaza. Sababu tayari ameshasema washiriki uchaguzi. Kwa tume kwa busara itakuwa iseme leo tutapokea vyama 18 vimesaini, ikaishia hapo. Afrika sasa ikasubiri, yani tume itakuwa iweke Chadema mtegoni wasubiri. Wao ndio walalamike. Kama tumezoea kusaini ingewaambia. Nani kawazuia? Mmekataa wenyewe kuja kusaini fomu. Samadi hamkuja. Tume nani, tume ilipoleta nani mkali mjadala kuweka position kama ambaye hajafika leo kusaini hapa amejiondoa kwenye uchaguzi.
Shughuli imeisha na hakuna siku nyingine.
Hiyo ndio hoja kwamba haya mamlaka wanayo, na Chadema walisema very clear kwamba hatupingi sisi kutokusaini fomu nani kanuni za maadili. Tushasema tu huko. Hoja ni kwamba mamlaka hayo mnayo, haina ya kutuzuia kushiriki uchaguzi. Hiyo ndio hoja ya msingi yapaswa kuwa discussed na wadau. Watu wasichanganye. Na sehemu pekee ya kudiscuss hii hoja sio kwenye media. Humu tushaongea sana. Twende mahakamani. Mahakama ituambie, kwa sababu kusema wadau, inaweza kana Chadema wenyewe, wananchi ambao wana maslahi kwenye ile eneo ambao ni wapiga kura, au mtu yoyote ambaye ni anahisi kwamba kwenye ile eneo ana maslahi, aende mahakamani.
Nani anapaswa kwenda sasa?
Mahakama ituambie nani, kwa sababu kusoma zile kanuni kwa kweli hazisemi kwamba kanuni zisainiwe lini. Lakini pia kanuni zinasema zitaanza kufanya kazi siku moja baada ya mgombea kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge, udiwani na urais. Kwa sababu kuna watu wawili. Kuna vyama vya siasa, kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa serikali ndio wasaini tarehe 12. Lakini baada ya zoezi hilo pia wagombea wote wa rais, ubunge, wa diwani wanapaswa kusaini kanuni kabla ya kuteuliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo itakapofika muda wa kuchukua fomu kwenye tume, kila mgombea akichukua fomu ile ya uteuzi kabla hajateuliwa, cha kwanza asaini kanuni za maadili.
Sasa
Sasa hoja inakuja kwamba kama mgombea atasaini, ambaye ndio pioneer wa hizi kanuni, kwa nini ukizuia chama kushiriki uchaguzi? By the way ni kwamba chama hata kama kisiposaini bado anapaswa kutii Kanuni sio chama, ni mgombea. Sababu anayeenda kufanya kampeni in fact ni mgombea. Chama ni platform tu, chama ni kivuli tu kimemdhamini, lakini pioneer namba moja wa kutii hizi kanuni za maadili ni mgombea mwenyewe. Sasa kama kuna mgombea atasaini kanuni, chama kinazuiliwaje? Kwa hiyo hapa hoja sio chama, sio Chadema kutokusaini. Hoja ni kauli ya INEC kama ambaye hajasaini biashara imeisha hapo. Watu wanahoji ana mamlaka hayo, mahakama itatuambia.